Kwa majina naitwa Abu Muro, ni mchambuzi wa masuala ya kimichezo kanda ya kati na Tanzania kwa ujumla. Yes, kwangu mimi tetesi zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii ya kumhusisha mchezaji wa Zambia Clatous Chota Chama kuweza kurejea nchini Tanzania nimeweza kuziona, licha ya kila mtu kuwa na muono wake kwamba anawezekana akarejea ama asirejee. Hiyo kwangu mimi naweza nikasema kuna asilimia 60 kwa 40 kuweza kurejea kulingana na mazingira ambayo ameenda kukutana nayo Morocco kwenye klabu yake mpya ya RS Berkane chini ya kocha Florent Ibenge. Kwa nini naweza kuweka asilimia 60? Kwa sababu kuna facts nyingi sana za kiusajili ambazo mchezaji anaweza kusajiliwa sehemu moja akaenda akafanikiwa, na anaweza akasajiliwa sehemu nyingine na siwezi kwenda kufanikiwa. So obviously kwa Chama kwenda RS Berkane imekuwa ni mapema sana kuweza kumuona hajafanikiwa kulingana na vile ambavyo watu wengi kwa matarajio ambayo tumeyaona ya kwamba moja kwa moja ataweza kwenda kufanikiwa kulingana na kile ambacho ama alama aliyoiacha nchini Tanzania ya kuwa MVP na katika misimu mitatu MVP mara moja, amechangia magoli mengi zaidi kwenye klabu ya Simba, kutoa assist na kuweza kufunga. Kwa hiyo moja kwa moja Chama kwangu mimi kwenye urejeo wa Tanzania kuja kwenye NBC Premier League naweka asilimia 60 kwa asilimia 40.
Na labda kama anarudi, unahisi anaweza karudi Simba au anaweza kaenda kwa Yanga?
Kwa taarifa ambazo zilizokuwepo na mimi ambazo nilizokuwa nazifahamu ni kwamba Clatous Chota Chama ana asilimia kubwa zaidi ya kama endapo akirejea nchini Tanzania basi contract yake inamdimandi kuweza kurejea kwenye klabu ya Simba kama kuweza kusajiliwa. Lakini sasa hapa tuangalie issue za kibiashara ya kwamba endapo akiamua yeye kuvunja mkataba wa kwake yeye na klabu ya RS Berkane, atakuwa ni mchezaji huru na kudecide timu gani ya kwenda. Watu wengi sana tunatoa nafasi kurejea kwenye klabu ya Simba kwa sababu ya kurejesha fadhila ambazo ameweza kuhudumiwa na klabu ya Simba. Kumbuka mara ya mwisho kabla hajaondoka kwenye timu hiyo ya Simba alifiwa na mkewe. Angalia handling ilivyokuwa kubwa. Kuna baadhi ya watu walitoka nchini Tanzania kwenda nchini Zambia kwenda kusupport ile jambo la kijamii. Angalia michango aliyoipata kwa maana ya fedha za rambirambi baada ya kumpoteza mkewe. Pia ilikuwa ni changizo kikubwa zaidi kwa Chama kuweza kunogewa na maisha ya klabu ya Simba. Nje ya hapo pia maisha ya kiuchezaji ndani ya Simba yalikuwa ni makubwa. Kwa hiyo nafasi ya kurejea obviously moja kwa moja inaangukia kwenye klabu ya Simba, lakini hata Yanga wanaweza kufanya hivyo kwa sababu ni biashara zinazoweza kuongea. Tarakimu siku zote zinazungumza, wanasemaga numbers don't lie. Kwa hiyo kama namba anayoitaka Chama na proposal ya Yanga ikawa ni nzuri, wakimpelekea mezani akisoma pamoja na agency wake, wakikubaliana kwa pamoja, wanaweza kudecide kwamba Chama aende Yanga ama aende Simba. Ila yeye mwenyewe binafsi hata ukiwa ukimsikiliza kwenye mitandao yake ya kijamii anazungumza kwamba anahitaji zaidi kama kusalia Simba kabla ya kuweza kuondoka. Kwa hiyo nafasi kubwa ilikuwa kwa Simba, lakini hii ni biashara, biashara yote anaweza kafanya na akafanikiwa. Inawezekana ni Yanga ama ikawezekana ni Simba.
Wachezaji wengi ambao wanatoka katika ligi kuu Tanzania bara kwenda nje wamekuwa na changamoto kubwa sana, na mara nyingi tunaona wanarejea tena katika ligi kuu Tanzania bara. Unafikiri bado ligi yetu haijafika katika level ya kuweza kuwafanya wachezaji kwenda nje na kuweza kufiti katika vikosi vyenye ushindani zaidi labda?
Kufanikiwa ni issue nyingine na kusajiliwa ni issue nyingine. Ujue unaweza ukatoka timu A kwenda timu B. Timu A umefanya vizuri sana, ukienda kule lazima uende na respect. Umesajiliwa, unakuta wachezaji wa timu nyingine ambao unakutana nao ni teammates wapya, na wao wana profile zao, wana uelewa wao. Kuna mazingira wewe kuweza kutengeneza chemistry nao ya wachezaji, mazingira ya kimaisha ya kawaida, mazingira ya chakula, tamaduni za kule, tamaduni za hapa zilikuwaje, miundombinu kwa maana eneo la kuchezea la kwetu na la kwao lilikuwaje. Kwa hiyo kuna mazingira mengi sana ambayo yanazunguka football. Sio moja kwa moja kwamba tuzungumze kwamba wanashindwa, lakini kushindwa huku kwa tungekuwa tunazungumzia wachezaji wa Tanzania, tunaweza kusema kwamba hatuna ile misingi ambayo ni imara sana ya kusaidia maendeleo ya soka la vijana, ambalo ukimpeleka mchezaji sehemu aende akakae kwa muda mrefu zaidi akiwa na umri sahihi wa kwenda kuvumilia na kwenda kufundishika. Ujue shida inaweza tukampeleka mchezaji ana potential player zaidi, lakini age aliyoenda nayo kwa maana ya makaratasi na age ambayo ni sahihi vikawa ni vitu viwili tofauti. Hapo tutatengeneza kitu ambacho sio sahihi, lakini ukipeleka mchezaji ambaye ni sahihi inafanikiwa. So far ukiangalia kwetu sisi ambao hawa wachezaji wa kigeni wameenda, Okwi the same cases, ameenda amerejea nyumbani.
Tanzania. Tunaona sasa hivi Mistambwe ameenda kwa amerejea, Haruna Niyonzima ameenda amerejea. Kwa kesi hii study ya hawa wachezaji watatu, kuna mazingira ambayo Tanzania yapo yanawafavor wao kuonekana ni bora. Ligi yetu inawabeba hawa wachezaji kulingana na ubora wao, lakini tujiulize, nao amekuja Idris Mbombo. Idris Mbombo yupo kwenye kikosi cha Azam. Mbombo ambaye amekuja Azam sasa hivi amekuja kumalizia soka lake. Mimi naweza kuzungumza mchezaji ambaye tumepata kwenye prime time ni Ruiz Miquissone pamoja na Prince Dube. Hawa wachezaji hawa wawili ndio wachezaji kwangu mimi naweza kusema alikuja kwenye age sahihi kuja kufanikiwa na kwenda kuonekana kwenye masoko mengine. Yes, ameondoka Ruiz. Unaweza kujiuliza kwa nini sijamtaja Tuisila Kisinda kwa sababu ya aina ya uchezaji wake. Kwangu mimi naona Ruiz bado ni potential players mkubwa sana tofauti na mtu kama Tuisila Kisinda. Prince Dube uwezo wake wa kufunga, age aliyokuwa nayo, licha kwamba ni injury pro kwa maana kuwa na majeraha mara kwa mara, lakini kitu cha kimsingi zaidi tuangalie mazingira ya soka Tanzania. Favor ambayo wanaipata hapa ni tofauti na kule unavyoenda maisha mengine, lazima kukutana na wachezaji ambao ni wagumu sana, wana uwezo mkubwa, mafundi, makocha, mafundi wachezaji. Then angalia ligi aloenda Chama, mfano ligi ya Morocco. Morocco ina quality za kina Chama wengi sana, wana uwezo mkubwa tofauti na mtu kama Tuisila Kisinda anaweza kwenda akafanikiwa kama ambavyo amefanikiwa Simon Happy God Msuva.
Kwa kumaanisha kwamba ligi kwa favor wachezaji, kwa maana kwamba bado ligi yetu kwa viwango walivyokuwa navyo wao ni kikubwa kuliko ushindani wa ligi yetu.
Ukizungumza Tanzania tupo namba 8, tutagombania kwenye top 10 kwenye ligi bora barani Afrika, lakini test ambayo tumeipata kwenye timu mfano Mtibwa Namungo imeenda biashara kwenye michuano ya kimataifa, KMC the same cases. Hawa wamefanikiwaje? Hawa ndio ambao washindani wa timu kubwa tatu kwa maana Simba, Yanga na Azam. Je, wamekwenda kupata product gani kwenye michuano ya kimataifa? Hicho ndio kipimo ambacho ni sahihi sana cha kwenda kukipima kule. Kwa hiyo moja kwa moja tunaweza tukazungumza Simba Yanga. Obviously tunafahamu mwamuzi atachezesha mechi ya Simba na Yanga, lakini ana pressure kubwa ya mashabiki, pressure ya mchezo, mashabiki watasemaje, viongozi watazungumzaje baada ya mchezo, matokeo yatakuwaje. Kwa hiyo kote huko lazima favor iende kwenye timu ambayo ni kubwa, Simba, Yanga, ama ni angalau kwa Azam kidogo matokeo yanaweza yasizungumzike kulingana hawana fan base kubwa, lakini kwa Simba na Yanga imekuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo kwangu mimi favor ambayo inapatikana kwenye uwezo wa Simba na Yanga kimazingira automatically inakuwa ni mazingira ambayo yanashawishi sana hawa wachezaji kuona wapo katika peak. Tutawasifia wapo ndani, lakini wanapokwenda nje compete na wachezaji wa ligi nyinginezo ambao kwenye michuano ya CAF wanafanya vizuri, lakini sasa tumtoe hapa tumpeleke pale akacheze. Emmanuel Okwi, one of the best mchezaji kwenye ukanda wetu wa East Africa kwenye miaka hii ya karibuni, anaenda anarejea, anaenda anarejea. Khalid Aucho huyu sasa hivi ipo kwenye klabu ya Yanga, angalia profile yake, Waganda wanakuambia ni moja kati ya wachezaji ambao ni wazuri sana. Wao walikuwa wanaona future mbali Tadeo Lwanga, wanashangaa katika age ya miaka 26 27 wanakuja kucheza nyumbani nchini Tanzania. Tatizo ni nini? Ndio yale mazingira ambayo ya kule wanashindwa kwenda kucapitalize na kufanya kazi, na ndio maana wanarejea kwenye kanda yetu hii ya East Africa, hususan nchini Tanzania.
Nafikiri Yanga na Simba ndio sababu ya soka letu kuendelea kuwepo hapa tulipofika.
Kwa maana ya mafanikio,
Maana yake kwamba tunaweza kusema mafanikio au kutokuwa na mafanikio kwa upande yote ambao unaiona wewe.
Kwa mafanikio kwangu mimi siamini kwamba Simba na Yanga pekee ndizo ambazo zimefanya soka letu liwe hapa. Hapana, bali ni timu zote zinazoshiriki kwenye ligi, wadau wanaosapoti michezo, uwekezaji wa matajiri wengi wanaingia sasa hivi. Hivyo vyote ni vitu ambavyo vinakwenda kusaidia soka liwe ni kuwa. Yaani huwezi kuzungumza obviously Simba na Yanga pekee. Licha ya quality ya wachezaji waliokuwa nayo, tujiulize, Coast anawadhamini, Dodoma Jiji anamdhamini, Kagera Sugar ndio wanajitafuta kwa namdhamini, Prison wanamdhamini. Kwa nini hizi timu nyingine zinawadhamini? Hatuzungumzi kwamba nazo zinasaidia zaidi kukuza ama kuboost mazingira ya ligi. So far so good, kuna timu ambazo zimekuja ni ngeni zinasaidia vile vile kwa boost Simba na Yanga. Hatuwezi kuwabeza kwa kile ambacho tulichokuwa nacho. Quality ya wachezaji ambao wapo Simba na Yanga wale wanaanza kila siku. Ujue Simba na Yanga zina rundo la wachezaji takriban 30, lakini utajikuta kwenye msimu mzima wanaotumika hawazidi 20, kwa maana hawa wengineo reserve 10 ni wachezaji ambao wanakaa. Leo unakwenda mzunguko wa 8 wa NBC Premier League, mtu kama Abdulswamad Kasim alikuwa Kagera Sugar mwaka jana, Player zaidi kwenye kikosi, mchezaji ambaye ni potential amekwenda Simba, mwalimu anamfikiria zaidi. Selection namba 3 anaonekana. Kwa hiyo moja kwa moja kuna vitu ambavyo lazima tuviangalie, sio Simba na Yanga pekee ambazo zimeboost, hata timu nyingine ambazo zipo kwenye middle tables kumdamu, kwa sababu table ina title contender, title pretender, ina yoyo team, ina relegator, ina zipo kama timu takriban za aina 5. Je, hawa nao wanakuwaje kwenye kuchangia ligi yetu ama kuchangia mpira wetu? Kwa hiyo sio peke yake Simba na Yanga ama Azam, bali ni timu zote ambazo zipo kwenye ligi. Kama ni 18 zinachangia, 16 zinachangia, hata zingekuwa timu 5 zote zina boost maendeleo kabisa ya soka letu.
Unafikiri labda kama Chama akirejea leo katika ligi kuu Tanzania bara, kama akirejea Simba, kuna kitu ambacho kitaongezeka kwa Simba, na kama ataenda Yanga, unafikiri kitu gani ambacho kitaongezeka kwenye hizi timu?
Simba wamemaliza idadi ya wachezaji wa kigeni 12. Yanga nadhani wamefikisha kama si nafasi, wamebakisha nafasi moja ama kama sio wanao kumaliza. Kwa hiyo lazima mtariski mchezaji ili mtu aingie. So kwenda kwa mfano umezungumzia kwa Simba. Simba kuingia atakwenda kurejea kwenye eneo lake lile lile anajaribu kuliona. Itakuwa mtihani kwa Kibu Dennis, kwa sababu upande anatokea Kibu ndio upande ambao ulikuwa ni favor kwa mchezaji Clatous Chota Chama kuweza kucheza. Kwa hiyo utakuwa ni mtihani mwingine kwa mchezaji wa Tanzania kwenye kikosi cha klabu ya Simba. Kwa hiyo ubora utakuwepo, atarejea kwenye lile eneo lake, licha ya kwamba mara ya kwanza alivyokuja nchini Tanzania watu wengi sana hawakuona ubora wake kwa ukaribu mkubwa sana, lakini baada ya mechi kadhaa kwanza kuonekana nusu msimu kuzalisha msimu mzima, watu wakasema yes, huu ni mchezaji ambaye Tanzania kwa tunamhitaji zaidi kulingana na brain yake, vision yake. Ni sawa na transformer ambavyo lina receive umeme mkubwa na kugawa kwenye baadhi ya majumba, kama umeme wa kwenda kwenye majumba ama umeme wa 3 phase 1 phase, ndio hivyo ambavyo Clatous Chota Chama alikuwa anafanya kwenye klabu ya Simba. Unazungumza alikuwa kwa mfano akielekea kwenye klabu ya Yanga mara ya kwanza kwenda kwenye kikosi cha Yanga, kwa mfano kwa mwaka jana kwa aina ya mfumo ilikuwa ni ngumu, lakini kwa sasa hivi quality ambayo ipo kwa wachezaji kwenye kikosi cha Yanga, wachezaji wake wana experience kubwa sana, wana utulivu wa kiakili, wanajua zaidi kariba yetu ni nini, tunahitaji matokeo. Mtu kama Yannick Bangala sidhani kama anachokifikiria zaidi kwenye kikosi cha Yanga ni kupoteza game. What they think ni win the game, win the title. Ametengenezwa hivyo. Khalid Aucho lazima ni win battle ya kiungo niweze kufanikiwa timu yangu. Fiston Kalala Mayele kwa Kongo, ukimzungumzia Mayele mtu mwenye akili. Sasa kama ni mtu mwenye akili lazima afanikiwe kitu, afanye kitu ambacho ni bora zaidi, afanikiwe. Kwa hiyo hata Chama kwenda kuongeza kwenye kikosi cha Yanga quality upande ambao vile vile kama mfano akaenda kuchezeshwa kushoto, mara ya kwanza alikopo Yacouba Songne, Yakuba yupo injury, akija akirejea kwenye dirisha hili dirisha dogo, kwa maana yake itakuwa ni replacement ya Yakuba kwenda majeruhi, na uwezekano akamwacha Chama akaja kwenye ile eneo, quality ikaongezeka. Fikiria unakuwa una Chama, una Faisal Salum, una Jesus Moloko, una Khalid Aucho, una Yannick Bangala, timu yako juu una Fiston Mayele. Kwa hiyo inakuwa nyakati na wao pia unakwenda kutengeneza timu ambayo itakuwa ni nzuri, lakini vivyo hivyo kwenye upande wa Simba kutakuwa kumeongezeka kwake, kwa maana kunakuwa kuna kwa mfano kwa sasa hivi kocha anacheza mastrika wawili. Juzi tumeona mchezo dhidi ya Ruvu, yupo Meddie Kagere, Kibu Dennis. Kwa hiyo Chama akirejea kama ataka kukaa kwenye mstari wa watu wanne wa katikati, upande mmoja Hassan Dilunga apumzike, acheze Bernard Morrison winga, huku acheze Chama, lakini vile eneo la katikati aongezeke Mzamiru ama Mkude, Tadeo, yupo Sadio Kanouté, na always limit imepungua. Ni sasa hivi kwenye ligi unatumia wachezaji nane wa kigeni. Kwa hiyo issue itakuwa ni ngumu sana kuselect aende wapi, Yanga ama Simba. Kokote atakapokwenda, kwangu mimi naona itakuwa ni potential kwa jicho la mbali zaidi.
Unafikiri wachezaji wa ligi kuu Tanzania bara au wa Tanzania kwa ujumla wanatakiwa wajifunze nini kwa wachezaji wa kimataifa wanaenda nje na kurudi tena kwenye ligi? Wajifunze nini?
Cha kwanza ni wakiwa hapa kwenye ligi yetu ya Tanzania, maturity yao ni kubwa sana. Wenzetu wametuzidi uwezo wa ufikiri, uwezo wa kupokea, kuandaliwa. Kote huko kama ametuzidi basi na hata Tanzania waweze wakubali. Shida nyingine ambayo naiona, hatukubali vya nyumbani. Leo ukizungumza jina la Meshack Abraham Mwamita itakuwa ni jina geni zaidi kwa wadau wengi wa football, lakini kwa mtu anayefuatilia mpira atajua kabisa yes, hili ni jina la mchezaji alikuwepo Gwambina na yupo kwenye kikosi cha Kagera Sugar. Abdulmajid Mangalo, mtu akizungumza utasema kwa watu wanaofuatilia zaidi football ya Tanzania atajua jina hilo ni jina la mchezaji gani. Mtu ukimzungumzia Idi Mfaume Mobi atakutajia ni mchezaji wa timu gani. Watu wengine ukifanya hata survey, research ya baadhi ya watu watano, ukitaja baadhi ya majina Tanzania inakuwa ni shida. Kwa sababu gani? Hatukubali kile kitu ambacho kipo ndani yetu. Branding ya wachezaji wetu imekuwa ni ngumu.
Sana. Tuna a lot of quality players wapo kwenye timu hizi za middle tables, hatuwazungumzi ili wazungumzike waweze kwenda Simba na Yanga kwenda kupata experience, kwenda kupata maturity kubwa. Kwa hiyo wachezaji wa Kitanzania cha kujifunza ni maturity ile ambayo wenzetu walikuwa nao, lakini mwisho wa siku msingi mkubwa ni discipline. Kama huna discipline kwenye kazi ya aina yote huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo alikuwepo Simba na discipline, Yanga na discipline, kuanzia viongozi mpaka wachezaji. Kwa hiyo hata kwenye timu nyinginezo vivyo hivyo, discipline lazima iwepo. Kwa hiyo kama una discipline huwezi kufanikiwa. Discipline sio tu ya kumheshimu mwalimu akiwa anakufundisha, kuheshimu media, hapana. Hata maisha ya nje ya timu kuna discipline yake ya kuweza kuishi ya kijamii. Huko wenzetu wanaona, kuna mfano mdogo zaidi, Miss Jocelyn Tambwe kwa wakati yupo kwenye klabu ya Yanga anakuambia mimi nilikuwa nikienda dukani, ni discipline ya kwangu mimi kwa mashabiki, namna ambavyo nawaonyesha wananipenda. Nilikuwa naenda na fedha yangu, ile fedha yangu inakuwa ni mara mbili, afu napata vitu ambavyo nilikuwa navihitaji, siwezi kulipa kwa hela yangu, nalipiwa na mashabiki. Yote ni discipline na kile ambacho anakizalisha ndani ya kiwanja.